Wakandarasi au wakandarasi pamoja na washauri elekezi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo wote tukiwa buheri wa siha njema. Lakini pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kuona inafaa kunialika katika mkutano huu wa leo, mkutano muhimu sana unaojadili masuala muhimu ya sekta ya ujenzi, hasa ukihusisha wakandarasi wa ndani au wazawa kama ilivyozoeleka kuwaita. Mkutano huu, nirejee, ni muhimu sana. Wewe ni shahidi, kwa sababu ya mkutano huu tu ilitubidi jana tuwe na muda mrefu sana wa mazungumzo kati yangu mimi mwenyewe, wewe pamoja na waziri wa fedha. Na nafikiri mkiwaona wanasinzia sinzia muwaonee huruma, kwa sababu jana nimewaachia kwenye saa 9 usiku tukiwa tunajadiliana mambo na mimi nikijifunza mambo mbalimbali, lakini kubwa lililotuweka muda mrefu ni jambo la malipo kwa wakandarasi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa viongozi na wakandarasi, najua suala kubwa ambalo ndilo linaweza likajenga msingi wa mjadala wa jumla ni namna pande mbili, kwa maana ya serikali na wadau muhimu wa sekta ya ujenzi nchini, mnavyoweza kushikamana na kufanya kwa sehemu kubwa yale matarajio ambayo Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi, inayatarajia na kuyategemea kutoka kwa pande zenu mbili. Na ninaamini mwisho wa mjadala wa leo na mazungumzo ya leo na majadiliano ya leo tutatoka na jambo la tofauti na mambo yataenda tofauti na jana. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake ya uchaguzi tuliahidi kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wakandarasi lakini na sekta ya ujenzi ili kutekeleza miradi kwa manufaa ya pande zote. Serikali ambayo inategemea miradi hiyo kutekelezwa, wananchi ambao wanategemea kutumia miradi hiyo au miundombinu hiyo inayojengwa, lakini na ninyi wakandarasi ambao mnatekeleza miradi hiyo, na ninyi kuangaliwa kwa jicho mnalostahili na sio tofauti. Ndio maana jana tukatumia muda mrefu na mimi kujifunza, ili nikija hapa na mimi niwe na la kusema, lakini tukitoka tujue tunaenda kusimamia nini, kila mmoja kwa eneo lake. Ndugu zangu wakandarasi na washauri elekezi, nimeanza kugusia swala la malipo, na ninaamini nikitoa karatasi hapa sasa hivi nikasema kila mmoja aandike tatizo la kwanza ambalo anaona likitatuliwa kwake atakuwa na amani, 90% hapa mtaandika malipo, malipo, malipo. Kweli si kweli? Kwenye mjadala wetu wa kina na mawaziri wawili kama nilivyowataja, wa ujenzi na fedha jana, walinieleza namna wanavyochukua hatua kuhakikisha hilo jambo linafika ukomo, na wakanieleza na maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kwao kuhakikisha wanatengeneza msawazisho wa malipo katika muda mfupi ujao, ili kila mkandarasi aanze kulipwa kwa wakati kila anapolei hizi certificate. Jambo hilo nimelifurahia na niwapongeze kwa sababu wamenipa njia wanazoendelea nazo kwenye utekelezaji. Lakini sisi ni Chama cha Mapinduzi na ndio chama tawala. Katika pekua pekua zetu tumejifunza utaratibu unaotumiwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA.
Wa malipo kwa wakandarasi, lakini kuwa na certificate, kitu inaitwa nini? Mnaita LC, si ndio? Kwa kila mradi, ili kama kunakuwa na ucheleweshaji, benki zinachukua jukumu la kumlipa mkandarasi na serikali inakuwa inaiservice benki ili kumfanya mkandarasi asipate changamoto za malipo. Mimi nitoe wito kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na timu yako. Ukisikiliza wakandarasi wanaofanya miradi ya REA, malalamiko ni madogo sana kwenye eneo hili. Nendeni mkajifunze wanachofanya, angalieni namna ya kukileta kwa wakandarasi wengine kwenye maeneo ya miradi mingine ili kutengeneza uhakika wa malipo na kuwafanya na wao wawe na uhakika wa kufanya mambo yao kwa haraka na kwa wakati bila ucheleweshaji ambao huwatia hasara, kwa sababu ni ukweli kwamba ukiangalia miradi mingi wakandarasi huenda kukopa ili waitekeleze, ili waweze kuqualify na uwezo wa kufanya nini, wa kuitekeleza. Wakikopa wanabakia na mzigo mkubwa wa kuservice ile mikopo pale inapocheleweshewa yale malipo kwa wakati, na hivyo kuwaingiza kwenye madeni na hasara zisizo na lazima. La pili, nipongeze serikali kwa kupandisha thamani ya miradi ya wakandarasi kutoka wale wa ndani, kutoka awali ilipokuwa thamani yake bilioni 10 ndio ifanywe na wakandarasi wa ndani kwenda bilioni 50. Ili angalau linatoa uhakika na kupanua wigo wa thamani ya miradi inayofanywa na wakandarasi wa ndani. Lakini hili pekee halitoshi. Lazima tuende tuweke na utaratibu utaoanza kulazimisha kila mradi mkubwa unaotekelezwa nchini kuwa na JV au kushirikisha wakandarasi wa ndani. Jambo hili linafanywa kwa washauri elekezi. Sasa tujielekeze kwa wakandarasi, kwa sababu haipendezi miradi mikubwa kama huu wa SGR unatekelezwa na mkandarasi wa nje, akimaliza akiondoka, kesho tunataka kuongeza kilomita 1, tumtafute tena mtu mwenye capacity ambaye atakuja kwa gharama kubwa, mobilization itakuwa kubwa kuja kutengeneza kilomita 1 tu ya kuextend kupeleka mahali fulani, hasa kwenye viwanda, kwenye maeneo ambayo yatahitaji huduma hiyo. Tukiwatengenezea mazingira wakandarasi wa ndani kuwa sehemu ya miradi hiyo, na tukaweka utaratibu kwamba vifaa ambavyo mkandarasi aliyepewa kazi hiyo kubwa anakuja kuifanya kazi hiyo, akiondoka anaviacha hapa nchini. Mkandarasi ambaye tumempa jukumu la kuwa sehemu ya mkandarasi mkubwa, akibakia akabakia na vile vifaa, hata kama hiyo kampuni itakuwa na muunganiko wa yeye au watu binafsi na serikali, maana yake tutakuwa na uhakika wa ule ujuzi kuendelea kutumika hapa kwa manufaa na kwa gharama nafuu, tofauti na kumtumia mkandarasi ambaye anatoka nje kwenye kazi ndogo ndogo. Lingine ni kulegeza masharti. Kumekuwa na masharti, kwa mfano hizi guarantees of performance. Naweka masharti kama vile huyu mtu anaenda pale kwenda kunyonga. Tutengeneze mazingira ya kuwa na masharti rafiki ambayo yanaendana na mazingira na uhalisia. Na mimi nina mfano, wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni tulikuwa na mradi wa DMDP. Wakati tuna mradi wa DMDP tulikuwa na loti zaidi ya 80. Lakini ili kutengeneza mazingira ya ugumu tukabadilisha zile loti tukaziweka kwenye package. Tukaweka fungu kubwa la kazi kwenye eneo moja, alafu tunamtaka mkandarasi wa ndani ashindane na wageni. Alafu hiyo performance guarantee iliyowekwa, hata tungeunganisha hawa wote si ajabu hawaifikii, kwa sababu tunajua wapo giants huko ndio wana nguvu hiyo, tunawarahisishia wao kupita. Wakija wakichota wakipata faida wanaondoka, sisi wanatuacha, na hata zile ajira wanatupa za wakati, hawatutengenezei uhakika wa muda mrefu. Lakini hawa jamaa atake asitake, lazima atakuwa na mhudumu ofisini, atake asitake, lazima atakuwa na secretary, lazima atakuwa na mtu wa procurement, kwa sababu kila siku anawaza kutenda kuomba zabuni. Huyo atakuwa naye, hatamwacha katika kipindi chote cha maisha ya kampuni yake.
Hizi ajira zitaendelea kuwepo, au wanaokuja na kuondoka, mara nyingine kuna vitu tunapata hasara kwa sababu ya kutolinda mambo ya msingi ya ndani.